Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kuna tukio limetokea Tarime, tukificha wote vichwa kwenye mchanga kwa sababu iliyotajwa ni idara ya usalama wa taifa, tutakuwa tumefanya makosa makubwa sana kwa hili taifa. Na sisi chama chetu kinajali utafiti na taarifa sahihi. Kwa hiyo aliposema mkuu wa mkoa wa Mara ndugu Malima, kwanza ilikuwa ituingia akilini sema kwamba ndugu Zakaria ambaye tunamfahamu ni moja kati ya wawekezaji wakubwa huko Mara na kanda ya Ziwa, pamoja na kada wa Chama cha Mapinduzi pia, kwamba ati kuna maafisa wa serikali wa usalama wa taifa walikwenda kutia mafuta katika sheri yake, alafu ndugu Zakaria from nowhere akawashambulia kwa risasi. Hilo kwetu sisi alikuingia akilini, lakini huwezi kusema, ni lazima upate taarifa sahihi. Sasa tunashukuru baadhi ya wafanyakazi wa sheri, baadhi ya ndugu wa familia wameanza kusema mambo hayaingia akilini, na narrative, masimulizi ya hao wafanyakazi anasema kwamba ndugu Zakaria alikuwa anataka kubebwa kuingizwa kwenye gari. Sasa hili halikubaliki kisheria, kwa sababu idara ya usalama wa taifa inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, na sheria yake ni sheria ya usalama wa taifa, sheria namba 15 ya mwaka 1996. Sheria hiyo imetaja madaraka na nguvu za idara ya usalama wa taifa. Madaraka yao kia summarize ni kuchunguza na kutoa ushauri kuhusu masuala yao hayo ya kiuchunguzi. Kwa hiyo taarifa wanazichunguza, wanazichambua, kisha wanazitolea ushauri. Na mimi naamini ndio maana iliitwa intelligence. Intelligence. Ukisikia milio ya bunduki ovyo ovyo huko mara rapsha rapsha, hiyo kazi ya polisi kisheria kukamata kamata. Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, Criminal Proceedings Act, inatoa majukumu hayo ya kukamata, kushughulika na operation za kiusalama hizo kwa jeshi la polisi. Wenzetu wa usalama wajibu wao ni wa kichunguzi. Idara ya usalama wa taifa ni idara nyeti, tunaipenda sana. Hakuna taifa litalokuwepo bila idara thabiti ya usalama wa taifa. Ni lazima iwepo. Unapolala usingizi na ukaona umeamka salama, ni muhimu kujua kuna watu wanakesha. Ni muhimu kujua watu hawaonekani lakini wanahakikisha taifa liko salama. Kwa hiyo watu wa idara ya usalama wa taifa inabidi wasaidiwe ili tufanye reforms. Ndio maana hata ukisikia lugha yetu ni reformative. Tunataka mageuzi, mabadiliko katika idara ya usalama wa taifa ili tulale usingizi vizuri, ili tuendelee kuwa na amani yetu vizuri. Na reforms hizo ni za kisheria na za kiutaratibu pia. Na tumekuwa tukisema bila hofu kwa sababu tunaongozwa na nia njema. Mtu yeyote ashughulikae na mtu mwenye nia njema afanya kazi bure. Narudia tena, mtu yeyote kwa siri au dhahiri anayeshughulika na mtu mwenye nia njema anafanya kazi bure. Hata wenzetu wa usalama wa taifa, nina hakika wazalendo ndani ya usalama wa taifa wakisikia vijana tunasema hivi, wale wazalendo wenyewe wanafurahi.